Asante sana. Ni kweli nimechoka sana. Mimi ngoja nitangulie chumbani.
Kitu gani hicho?
Humu ndani tunaishi na mashetani.
Devi, umekosa neno la kuongea? Umekosa jambo la kuongea?
Humu ndani nishagapigwa na vitu vya ajabu ajabu, sijawahi hata kuviona.
Devi!
Simama. Sio tuletolea macho patu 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 patu.
Tutakuwa tunamtesa. Tutaendelea kukaa naye mpaka pale anapokuwa kajipanga.
Lakini yule ni mwanaume.
Upo sasa, nakwambia kama unataka kubaki salama, ingia gharama ya hii ofisi. Kampuni haihusiki na chochote.
Lakini mshahara wa mwezi mmoja hautoshi. Nika apate hapo hapo kitanda, apate godoro, apate na pesa kuweza kulipia chumba.
Kwa unataka
Atakusaidia. Tutakuwa naye hapa kwa muda wote mpaka pale mambo yake yatakapokuwa sawa.
Hizi sura mbili ni tofauti kabisa, mwingi ni tofauti, halikadhalika kichwa ni tofauti. Hivi ndivyo alivyo mwanamke.
Inawezekana kuna mtu kaja akakuwekea saini wewe hujui. Mika, kampuni haiwezi kuingia hasara kwa udhaifu wako.
Kwa nini mimi nimekutwa na tatizo hili? Nani atanithamini? Inaniumiza sana. Nini hatima ya ndoto zangu?